Ya kwenda kumkamua mtu tarehe 19. Tuna kazi ya kwenda kumnyonyoa mtu tarehe 19. Tarehe 19 tuna kazi ya kwenda kumpelekea mtu ubaya ubwela. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tabata, kila mmoja aanze kujiandaa kuanzia sasa, zikiwa zimesalia siku 6 pekee, atambue ya kwamba Jumapili ijayo kama hii tutakutana hapa kwenye tawi letu la Kimanga kwa ajili ya kusherehekea kazi kubwa ambayo itakuwa imefanywa siku ya Jumamosi yake. Ndugu zanguni, asante. Ndugu zanguni wana Tabata, Jumamosi tuna vita kubwa kweli kweli. Ni lazima tujiandae vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda vita hii. Na safari hii tumedhamiria kushinda vita hii, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kushinda vita hii. Tumeshajiandaa, tunaendelea kujiandaa, tumejiandaa na tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tarehe 19 tunapata ushindi dhidi ya mpinzani wetu. Maandalizi yanayofanyika ni makubwa, maandalizi yanayofanyika ni kabambe, na lengo letu ni kuona ya kwamba tunapata ushindi siku hiyo. Lakini zoezi la kupata ushindi siku hiyo halipo kwa wachezaji peke yake. Mwenyekiti, mziki wa bei rahisi au mwana Simba mwenzetu mmempa tena kwa aibu. Kwa hiyo ndugu zangu, dhamira ya kupata ushindi ipo, lakini ushindi huu hauwezi kupatikana bila wanasimba wa Kimanga Darajani kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 19. Wanasimba, tufanye kila kinachowezekana, tujiandae kuanzia sasa, tununue tiketi zetu kuanzia sasa. Tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa tangia jana. Bei ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, shilingi 10,000 machungwa, shilingi 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na VIPA ni shilingi 50,000. Tiketi zote hizi zinawahitaji na kuwasubiri wanasimba. Tukutane kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaipambanie Simba yetu, tukaipiganie Simba yetu, twendeni tukaandikishe ushindi kwa pamoja wanasimba. Tukishikamana, tukiungana, tukasimama imara na Simba yetu, hakuna mtu yoyote wa kutusumbua siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Kimanga, nisiwachoshe sana. Muhimu kila mwana Simba ajiandae, ajidhatiti, apambane anavyoweza. Tarehe 19 tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna mwana Simba siku hiyo akabaki hapa Sunrise Bar anaangalia mpira badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba ahakikishe tarehe 19 anaamkia Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, kusanya watu wako, kodisheni magari mengi mnavyoweza, wote tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Safari itaanzia hapa hapa kwenye tawi, tujumuike kwa pamoja. Chukua vitu vyako hapo kaunta, jipigilie vibaya vibaya, njoo Benjamin Mkapa, umependeza, twende kwa pamoja tukaandikishe ubaya ubwela.
Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kutualika. Tayari mmefikia hatua nzuri ya kuanzisha tawi. Kinachopaswa ni kulilinda tawi lenu, kuliendeleza tawi lenu na kulifanya moja kati ya matawi makubwa ya Simba Sports Club. Nyinyi ni tawi dogo, ni tawi jipya, mnapaswa kuishi kwa nidhamu mliyokubaliana, mnapaswa kuhakikisha kwamba mnaishi kwa kuheshimiana na vikao vyenu msifanyie. Haya basi, nitazungumza alafu baadaye nitasimama. Mtaniona. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club Hamisi Kisiwa, viongozi wa Simba mkoa, viongozi wa Simba wilaya, viongozi wa tawi la Simba Kimanga Darajani, mashabiki wa Simba, itifaki imezingatiwa, ubaya. Asanteni sana kwa kunialika na kutualika kuja kuzindua tawi lenu hili la Kimanga Darajani. Lakini hongereni vile vile kwa kufikia hatua hii ya kuanzisha tawi lenu. Mchakato awalije, hela yako nayo mimi. Mchakato umechukua miaka 3, ni ishara ya kwamba haukuwa mchakato mwepesi, umekuwa ni mchakato wa muda mrefu, lakini hatimaye tumefika safari yetu ya kufungua tawi letu hapa Kimanga. Sisi malengo yetu ni kuona matawi ya Simba yanatamalaki nchi nzima. Tunapenda kuona tunapokatiza barabara kuu kunakuwa na matawi mengi ya Simba. Kwa hiyo hapa Kimanga tuone kuna tawi, unapoelekea hadi kufika Kisukuru kote tuone kuna matawi ya Simba, tena matawi yaliyokuwa hai. Lakini Tabata hii ni eneo kubwa kweli kweli. Tunahitaji kuwa na matawi mengi hapa Tabata ili tutengeneze ngome kubwa ya Simba katika eneo lote hili la Tabata. Kwa hiyo tawi hili ni mfano. Kuna tawi la Kisukuru tulizindua mwaka jana, ndio Mwajibe? Tulizindua mwaka jana. Tunataka kuona matawi mengi maeneo haya ya Tabata yanaanzishwa na yanakuwa, tuwe na matawi mengi, lakini lengo ni kuwa na umoja wa matawi ya Simba Tabata. Kwa hiyo matawi yote ya Simba hapa Tabata tuwe na umoja wetu ambao tutakuwa tunafanya mambo yetu kwa pamoja. Tabata yote kuanzia Dampo kuja Kimanga kwenda Kinyerezi, Kisukuru, Kifuru, yote kuwe na umoja wa matawi ya Simba ambayo kazi yetu itakuwa ni kuipambania na kuipigania Simba Sports. Na mimi ndio nitakuwa mlezi wa matawi ya Simba Tabata. Iko cheo nimejichagua mwenyewe, mkurugenzi wa matawi Hamisi Kisiwa, kwa sababu mimi naishi huku Tabata, Kwa hiyo matawi yote yatakuwa chini yangu mimi kama mlezi, lakini kila mtu atakuwa na tawi lake, lakini tutakuwa na mwamvuli mmoja wa umoja wa Simba Tabata ambao jukumu letu kubwa itakuwa ni kuipigania timu yetu ya Simba Sports Club. Umelipia? Pita hiyo. Na uzuri viongozi wa mkoa wako hapa, kwa hiyo washautambua umoja wetu wa matawi ya Simba Tabata. Ndugu zanguni, hili ndio tawi la kwanza, shughuli yake inafanyika baa, na hiyo ndiyo asili ya Tabata. Yaani kwa ufupi, hayo ndiyo maisha yetu watu wa Tabata, na ndio maana shughuli hii ya uzinduzi wa tawi imekuja kufanyika humu ndani ba. Na tungechelewa kidogo tukafika hapa kwenye saa 10, 11 hivi.